So wajua, last year nilitengeneza video fulani nikasema, unajua mtu akikuja hapa, wanafunzi sana sana, I like to introduce them to things, wafanye vitu. I want them to taste the life, waonje, to get their feet wet. So more than often napeleka hao kwanza waonje hamburger, cheeseburger, fries, vitu ya hapa chepe chepe ya huko. And then kuna mwingine nampeleka every morning anaitisha tu Sprite na muffin. Mwingine nikaa alikunywaga Mountain Dew kila mahali tukienda anasema tu anataka, no, haikuwa Mountain Dew, ilikuwa Dr Pepper. Dr Pepper. Ajui kwa sababu ajui kuorder anything from the menu, right? That's how it is. But sana sana I also like to introduce them to the social life. Napeleka kwa club. Usiniambie mama kanisa, kwa sababu kama mama yako hakupeleka kanisa ama baba yako hakupeleka, usingoje mimi nikuje nikupeleke kanisa hapa. Those are choices you can make. I take you to the real world hapa. Napeleka club, strip club, vitu kama hizo, right? And you get to venture. Now, but as time goes by, you realize hapa kuna watu wanapenda kucheza low sana, wanacheza vitu yao chini ya maji. They never show you their things. So nikiwa Oklahoma, I had this friend of mine. I didn't know this guy alikuwa anachezaga low hivyo. Until one time akaniambia, "Nyona amutin you, let me take you somewhere." Akanipeleka. So kufika huko, tukaingia, nikaitishwa ID kwa mlango. Hapo itabachiri ngetot. Kufungua macho hivi, nikapchepion, niko kwa strip club. Kila mtu ako kwa stage hivi, watu wako kwa birthday suit. But what struck or strike my mind so hard or so terribly scary ni vile tuliingia na huyu jamaa. Unajua tumekuwa na huyu jamaa most of the time. Tuliingia hivi tu hivi, nasikia me, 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 what up me, what up me, it's been a minute me, it's been a minute me. Nashinda huyu me ni nani? Huyu beshte yangu ana nod kichwa yake hivi. "Nice to meet you. I know it's been a minute." Huh? All of a sudden, huyu jamaa ni keep something, sasa anaitwa me. How? Anajulikana kwa jina me na ni stripper man. Madem wako tu, "Hey, me, hey, ba, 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 me." I'm shocked. Like, we, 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 we. So nikamwangalia huyu jamaa. Now this is the saddest part. Kwa mfuko niko na $50. So nikasema huyu jamaa mi hana hata cent. Niko na $50. Mi ndio sonko. Sonko, I am the guy. So nikatoa hapo, nikanunulia kamnyweso. Mi nikatoa hapo kidogo, nikafanya nini? Nikakunywa Mountain Dew. Mi sikunywi pombe. Tukakunywa, yeye akaendelea na pombe yake. Jamaa anaambiwa high five. Au madem wa stripper wanakuja wanampea mwana motorboat ye. Motorboating ni ile unaweka nini, yani unaweka, so hii ni bobani ya madem, so unaweka uso yako in between. Jamaa anapewa, jamaa ni legend. Mi tu niko hapo na my blue balls, man. I have never seen these things. Ah, damn. I am just enjoying the entertainment. In fact, nikiwa huko nani nakumbuka nilipata kuna dem alini approach. Unapata this ananiambia, but ananiambia vile maisha iko, life iko. My friend, sina sympathy kwa sababu I only have $30 remaining in my pocket. I cannot play sympathy, emotional, no, huwezi chezea mimi hapo. Nitafikaje nyumbani? We need a taxi. Nimetulia hapo. Dem akaniambia vile alikuwa anaabusiwa kama mdogo, that's why anafanya mambo ya stripper nini. Mi niko interview, I'm a journalist by nature. So how did you get into this? How life got mi anatesa huko man. Kwa sababu nilipea kidogo akarusha rusha yenye ilibaki on top of hiyo 20, akarusha rusha hapo stage. Unajua lazima urushe $2 hapo. My friend, now imefika masaa ya kuondoka saa 8 huko usiku tunatoka. Jamaa akaniambia, "Itinye ne eng yo? Like, uko na nini? Si itafuta tuitishe taxi." Tukaitisha taxi for sure. Taxi akatuambia tunacheza na you are playing with fire hapa. Taxi inataka $25.
Lakini mi amepick dem. Lakini huyu dem ni mmoja wa wale wenye walikuwa na birthday suit, ni stripper. So ni kwenda wapi sasa? Ni kwenda mtaa, my friend. Tukaenda, lakini lazima tu drop huyu dem kwa hoteli fulani. So tuka drop dem. No, kabla hata no, tukaingia gari taxi. Nakimbiza maneno, tukaingia taxi na huyu dem. Ha, so hao wakakaa na nyuma, mi na driver taxi tukakaa mbele. Tunasikia tu mamunju zinatembea, zinakwenda kabisa. Sema kuteseka, ile blue balls yangu imeturn kwa yellow balls. My friend, watu wa Juba wametuchachisha. Wametuchachisha. Mi na huyu dem ametuchachisha. Kufika kwa karibu na hoteli, mi dem akaitisha mi pesa, akamwambia, ananiangalia tena, mi ananiangalia, itinye neo? Kekoiten, ale mi kang'etu kityo, ngot ko akoitoi ne, kang'etu 25 chebo taxi. Yaani nimebakisha tu 25 ya taxi, bro. Otherwise, unless akaniambia si tunaweza kanyaga. Ai, nikamwambia ni mbali bwana. Ndile mbali, hatuwezi kanyaga. Anyway, na tushafika anyway nusu, so there is no way tunaweza shuka hapa. Akaambia dem sawa. Baadaye the following day tukafika nyumbani, mi akaniambia, ingen ane acheng'e kityo chemotindoi uterus. Mi akaniambia sasa yeye anatafutaga hawa madem wenye hawanaga uterus. So huyo mwenye tulishukisha jana usiku hana uterus. Hey, oh God damn. Welcome to God damn it moment, Mr. Me. Kuna watu wanacheza lo. Wacha tu.